Tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili walihukumiwa kwenda jela miaka 30 katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Ole Sabaya amepewa namba 615 ya mwaka 2021 kama mfungwa rasmi katika magereza kwenye gereza kuu la Kisongo, huku akiwa anaendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 30. Leo tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, kesi yake nyingine ya uhujumu uchumi na wenzake sita imeendelea kusikilizwa tena, ambapo shahidi wanne upande wa jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi na umkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, Bwana Philemon Kazibila, umri wa miaka 64, ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwamba vijana wawili kati ya wanne waliokuwa na mtuhumiwa huyo walijitambulisha kuwa ni maafisa wa usalama wa taifa wanaoshughulikia ukusanyaji wa kodi. Kazibila amedai hayo leo Jumatatu mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Patricia Kisinda wakati akitoa ushahidi. Shahidi huyo ambaye ni karani katika kampuni ya Mrosso Injector Pump inayomilikiwa na mfanya biashara Francis Mrosso, kuwa vijana hao walitangulia kuingia ofisini kwake kumuuliza kama wanalipa kodi kabla ya Sabaya kuingia ofisini humo, akiongozwa na wakili wa serikali Othman Mtenga. Shahidi huyo amedai kuwa kabla ya Sabaya na vijana wake kufika ofisini hapo Januari 22, 2021, mmoja wao alikwenda kwenye ofisi hiyo na kupatiwa huduma ambapo alishindwa kupewa risiti kutokana na mashine kutokuwa na mtandao. Amemtaja mtu huyo aliyefika ofisini hapo siku hiyo kuwa ni Watson Mahomange na kupewa huduma ya pampu. Shahidi huyo aliendelea kudai kuwa baada ya Sabaya kufika ofisini hapo alitakiwa kutoka nje ya ofisi hiyo, ambapo baada ya muda waliondoka na Mrosso ambaye baadaye alimpigia simu Kazibila na kumtaka ampatie bodaboda kadi ya benki ya CRDB. Amedai mahakamani hapo kuwa baada ya kumpa dereva huyo kadi ya benki, jioni bosi wake Mrosso alirejea akiwa na huzuni na hakujua kitu gani kimemkuta. Katika hatua nyingine, shahidi huyo aliwatambua na kuwashika bega mtuhumiwa wa kwanza Sabaya na mtuhumiwa huyo watatu kwenye kesi hiyo Mahomange, ambapo alidai aliwaona katika eneo hilo. Katika shauri hilo la uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021, washitakiwa wengine ni Enoch Mkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Kosa la kwanza ambalo ni kuongoza genge la uhalifu na kosa la tano ambalo ni utakatishaji fedha, ambapo washitakiwa wote saba wanadaiwa kujipatia shilingi milioni 90 huku wakifahamu hilo ni kosa. Katika shitaka la pili, la tatu na la nne, Sabaya peke yake ameshitakiwa kwa makosa ya kujihusisha na rushwa, ambapo anadaiwa kuchukua shilingi milioni 90 na matumizi mabaya ya ofisi akiwa mkuu wa wilaya Hai. Baada ya hapo kesi hiyo ikaahirishwa hadi saa 8 mchana ambapo shahidi watano ameanza kutoa ushahidi wake.